Comedian na Mombasa ni wamebase na ile lugha ya mama sana.
Ehe, wamelalia na lugha ya mama zao sana. Kama Mijikenda. Okay. Ukiona venye wana act wako sawa, lakini message haieleweki, sababu mimi kama si Mgiriama, mimi kama si Mduruma, sijalelewa Durumani, sijalelewa Rabai, alafu talent imetokea pale wanaongea kikwao.
Inakuwaje is your boy Iyano Media, niko hapa ndani ya Iyano Show KE. Nimeweza kukutana na kijana mwenzangu hapa, tunaweza kupiga story kidogo. Kuna tabia moja ya makomedian ambao hapa Mombasa hawaridhiki kabisa. Yaani mimi pia yeye amesema hairidhiki kabisa. Lakini kwanza tumsikize kwanza kwa majina ya nani na hiyo ama comedian wa kina nani? Vipi bro?
Ah, safi sana, vipi?
Kwa majina ya nani?
Ah, wananiita Young Sean, lakini wanawake wananiita Sweetheart.
Ala. Kwa hivyo ni sweetheart wewe pia sasa.
Wanaume wananiita Young Sean, lakini wanawake ndo wanaruhusa kuniita Sweetheart.
Eh, mwanangu na mawe siku hizi yani wewe.
Swajua
Kwani hii shule gani unasoma siku hizi yani?
hiyo sio ambayo imetuleta leo.
Ama wewe ni Minister of Enjoyment ni wewe?
Waziri wa mambo ya ndani, swajua
Minister of Enjoyment huyu hapa. Inakuwaje lakini?
Minister of Internal Affairs ndo yenyewe mambo yenyewe, waziri wa mambo ya ndani sasa
Ndio wewe sasa. Kwa hivyo ile Mudavadi tumtoe tukupe.
kabisa.
Unawezana hiyo hiyo?
Ah, lazima,
Kweli?
of course, kwani sikae?
Na mazee waja yani wanipa dukuduku yani vile.
Anyway, sio muhimu kwa leo.
Za ndani, wacha tuingie za ndani sasa. Kuna tabia fulani ya makomedian hapa Mombasa. Labda umenitext kama kuna namba kuna ile swali nataka kuliongelea. Tabia gani ya wana comedian ambayo haipendi?
Okay, kitu kikubwa ni sawa, industry ya comedy huku Mombasa ama pwani kwa ujumla ilikuwa imelala. Yeah. So macomedian hapo mwanzoni hapo, macomedians wenye tulikuwa tunajua ni wa Nairobi, Nigeria, Tanzania, shaona. Lakini ikafika mahali yani ilikuwa imelala yani. We never expected comedy ama talents from Mombasa, unaona, in terms of comic kitu kaa hiyo. So lakini nashukuru Mungu, macomedian siku hizi talent ziko, wameanza kujitokeza. Nashukuru, lakini haja venye wamejitokeza yani ni haifurahishi. Wako vizuri, ukiangalia content, hiyo storyline yao ziko bie, ziko tamu, unaelewa. Shooting iko sawa, editing iko sawa, lakini no, hapo kwa editing sasa hapo ndo wanafeli, unaona. Sasa nikuulize mimi kama kwa mfano mimi ni comedian, si ndio?
Lakini wewe si comedian.
Ah, mimi si comedian, lakini naweza kuwa comedian, naelewa. Kuna mtu nikiongea anacheka na comedian si lazima uchekeshe ati mtu aishe, mtu akismile tu hivi wewe ni comedian.
Sasa kuna mtu anacheka pale. Kwa hivyo ukisema pale stand wewe piga pia wewe.
Ndio hivyo, mtu akismile tu wewe ni comedian wake tayari umemjengea siku, ushaelewa? Kwa hiyo nikisema mimi kwa mfano mimi nimeamua kuwa comedian, nianze kutengeneza content na lugha yetu ya nyumbani, that means siko tayari kwenda international. Mimi nataka tu kusapotiwa na watu wa nyumbani tu, unaona, ambapo haifai. Inafaa unachanganya pia kidogo kikwenu, watu wa kwenu wenye wale watu wa kwenu wenye hawajasoma wasikize kenye unasema, message yenye unataka kupitisha. Alafu pia huku nje pia huku kando watu pia waelewe, na ukiona pia ni ngumu, wewe umependa sana hiyo lugha yenu, unaona subtitle muhimu bana. Watu hata kama watu wanasikiza lakini wanasoma pale wanaelewa wenyewe. Kuna ujumbe fulani unapitishwa hata kama sielewi, lakini wamejaribu kutuelewesha through subtitles, naelewa. Lakini hiyo kitu hawafuatilii sana.
Comedian na Mombasa ni wamebase na ile lugha ya mama sana.
Ehe, wamelalia na lugha ya mama zao sana. Kama Mijikenda. Okay. Ukiona venye wana act wako sawa, lakini message haieleweki, sababu mimi kama si Mgiriama, mimi kama si Mduruma, sijalelewa Durumani, sijalelewa Rabai, alafu talent imetokea pale wanaongea kikwao, unaona. Na pengine mimi kama manager pengine, ushaona, nimeona talent fulani, Nimeona talenti fulani nataka kuimanage ama kuikuza. Unaona hiyo kitu itani discourage juu nitaona hawa wame rely sana na lugha ya mama zao. Unaona? Lakini ile wachanganye kidogo lugha ya mama zao, ndio wana promote lugha zao, lakini pia wana balance lugha ya mama zao, Kiswahili, Kizungu. Yeah.
So kwa saizi ungekuwa mtu wa advice ama comedian wa Mombasa, alafu pia kuna wengine labda wanachukua video za wengine wanaziongelea kwa lugha ya mama, ungesemaje?
Wajaribu. Sikatai wafanye content ya ambayo wanatumia lugha ya nyumbani kwao, unaona, lakini wajaribu pia. Warekebishe. Nafikiri nishakujibu hilo swali.
Lakini warekebike.
Warekebishe. Creativity iko dope. Siwezi sema sijui hawajui kuact. Acting wako sawa, unaona, lakini wajirekebishe hapo in terms of balancing hizo languages, unaona. Na pia editor mwenye anaeditia aeke ma subtitles pia. Ndo mimi nikisikia lugha kama na Kijaluo, Kigiriama, unaona, naelewa, napata flow, naelewa.
Alafu siku hizi naona serikali ya Mombasa imefanya mambo fresh. Site pale Mama Ngina.
Yeah, si ndio? Wametengenezewa pale ndo ma content creators pia wapate kazi pia kidogo. Ushaelewa? Kwa hiyo watumie hiyo opportunity yao vizuri. Sisi huku nje, sisi ndo wa kujudge bana. Sisi ndo wa kujudge kusema hii kitu ni mbaya, hii kitu ni nzuri. Kwa hiyo na ukiona unarekebishwa, unajirekebisha, unarekebishika, unaona? Usiseme eti wewe ni hater, sijui haters makes me famous, sijui nini, no. Angalia, chukua zile compliments, zifanyie kazi, na ndo utafika mbali.
Alafu kwa saizi tumeweza kuona wasanii wa Mombasa wameweza kulala zaidi sana. Hajasikia kitu labda kwa wasanii kadhaa tu ndio wameweza kutoa EP zao. Kio ile swala unaziongelea vipi?
Okay, wajua mimi nitakwambia kitu kimoja. Unaona hapo katika masuala ya mziki, wasanii ni wengi, lakini hatuwezi trendi sote. Wasanii hawezi amka wote kwa wakati mmoja, unaelewa? Ndo msanii mwingine ainuke, lazima wengine walale. Huo ndo utamu wa mziki. Ndo unapata msanii akishine, wengine huwa wametulia. Unaona kama D-Voice venye alikuja wakati wake wa kushine, unaona wasanii wengine walitulia. Si hata walikuwa wanamuogopa, no, walikuwa wanampa time pia apande ndo wajaribu ku level up. Ushaelewa? Kwa hiyo usione industry ya muziki ya Mombasa ati imelala. No, wewe ukiona imelala kuna wale wengine wameinuka sasa. Wenye wamelala sasa wana support, wanamuinua yule mmoja, wawili, watatu.
Ndo nani huyo sasa? Ndo nani sasa anainuliwa huyo?
Okay, kwa sasa msanii wa Coast ambaye namkubali ni sana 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 sana. Sijui kama ushamsikia au ba mdogo, dogo wa Kisauni.
Ngoja wewe usiende kwa nini bwana. Usiende kwa tuambie nani?
Si mwingine bali nani? Mwana Apisi ndo nani?
APC.
Apisi nani? Apisi nani?
Unajua APC?
Apisi kuna hiyo jina ka familia ndemu yetu hivyo Apisi ama
Si ni msanii ametoa EP yake juzi.
Apisi, Apisi. Hiyo Apisi ya jina la kike ndugu yangu sasa mimi. Lakini mimi namtambua MK. Mpata MK. MK MK64. Huo ndo sasa tunampa support. Yeah. Yeye ndo anawakilisha hip hop, trap, zote hizo jena zote hizo za mziki huko juu. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiona wasanii wamelala, kuna mmoja ameinuka. Tunampa time yake, yeye pia akiinuka anakuja na pause kidogo, tunainua mwingine. Hivyo ndo industry ya mziki huwa inaenda.
So guys, tumekuwa hapa na Young Sean tukiweza kuangalia mziki wa Mombasa. So kama ni mgeni pale kwa Iyano Show KE, unafanyaje? Tunapatikana pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, pale YouTube. So enda pale hivi, mambo ni matatu tu. Unafanya subscription button, una subscribe, una like, una comment and share. And guys, this is make it up.